Aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Nimekuja tena kwa tajiri yangu anaitwa Issa Tambuu. Tajiri kijana mdogo lakini mafanikio ni makubwa, investment ni nyingi na mambo kama hayo. Tajiri, mambo vipi?
Safi, niambie mwanangu.
Mzima kabisa.
Mambo mazuri.
Naona shavu.
Alhamdulillah, nashukuru Allah, neema za Allah ila mwalimu. Ukiwa muhai, yani ukiwa mzima.
Mm, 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 mm,
Leo asubuhi tumeamka, kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Chini, mtu maarufu sana Kinondoni, kijana mwenzetu amefikwa na mauti, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
mm, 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 mm.
Kijana mdogo miaka 37 36, umri wetu. Hapo tunaona sasa hivi maana ya afya njema.
Afya, yes.
Kwa hiyo
Kiamka ikiwa mzima nashukuru Mungu
kwa ukiniuliza mimi nashukuru, nakwambia nashukuru sana kwa afya njema.
kabisa.
Ah.
Kati ya vitu ambavyo vimenifurahisha asubuhi ya leo ni baada ya kuona umefanya content na Doto, baada ya Doto kurudi, nikaona namna ambavyo unajisikiaga vizuri ukiwa unamuona Doto. Niambie umejisikiaje asubuhi ya leo baada ya yes?
So tu yani unajua mimi naambiaga siku zote hamna mtu ambaye anampenda Issa Tambuu kama Doto Magari.
Mm, kweli kabisa.
Yaani Doto hamna mtu yoyote anampenda kama mimi.
Hata mimi hiyo nafikiri
Yaani watu tu lakini nakwambia ananipenda kuliko chochote kile.
wanashindwa kuelewa
Kwa hiyo hata nyumbani aende lazima afike hapo.
kwa namna ulivyobadilisha maisha yake.
Mshamba uko wapi? Mshamba.
Eh, ni kweli.
Kwa hiyo ni kitu ambacho watu nafurahi wote, hata mimi shabiki yake mkubwa sana. Mimi naambiaga sote mimi ndo shabiki wa kwanza wa Doto.
Mm, mm,
Kwa hiyo napenda anachokifanya, mimi napenda kucheka, kufurahi. Kwa hiyo bwana ananivunjaga mbavu kwa alipofika tu kwanza tulicheka, tulikuwa tunacheka tuna siku 5 karibia.
mm. Yes, yes. Si mlikuwa mjaonana yani.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu amerudi salama, mapambano yanaendelea.
Yes. Mm. Kuna namna ambavyo waga akiwa kule nje anasema bana Issa huku si nini na nini.
Kaniua nani kama ndugu yangu umeamua kunisemea nje ya nchi.
Kwa nini nisemee nje ya nchi? Kwa nini usisubiri urudi?
Lakini kaona fresh haina shida, maisha yanaendelea.
Mm, mm. Kati ya vitu ambavyo mimi Issa binafsi waga napenda kwako, mimi nimekuwa nikikufahamu muda mrefu, ni namna ambavyo sijawahi kukuona ukikasirika. Hivi Issa waga anakasirika? Kuna watu wengi wanajiuliza kama anavyojiulizaga mimi.
Mimi siwezi kukasirika, Samia hata usiniambie nini.
Mm, mm.
Kwa nini nikasirika?
Kwa sababu mimi kila siku nilikuta unachekaga tu. Sasa jiuliza tulikuwaga siku moja ilikuwa siku yako ya kuzaliwa, kijana wako mmoja akagonga gari kama unakumbuka hiyo situation. Lakini sikuona umekasirika, bado ulienda ukasolve ile issue na mambo mengine yakaendelea kama kawaida. Nikauliza huyu jamaa akasirikaji? Nini kiko nyuma ya kutabasamu kwako?
Hamna, nadhani ndo nilivyo. Unajua kila mtu Mwenyezi Mungu anamuumba vile namna amemuumba.
Mm,
Kwa hiyo nadhani ni iko tu hivyo.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo mimi nitakasirika kwa sababu ya nini sasa? Kwa sababu kila kitu unajua kipogo tu, kitokea ajali ndo Allah amekadiria.
mm, mm.
Fanya nini hivi ndio mtu. Na ndo maisha yalivyo. Kwa hiyo hata ukikasirika haisaidii.
Kabisa.
Nakwambia tunatabasamu tu.
Kabisa. Na napenda namna unavyotabasamu unaongeza umri wa kuishi. Na hata Doto anavyokusemaga nje kwako haijawahi kukufanya ukajisikia vibaya.
Sijawahi. Na siku moja nimekaa kwenye mtandao nikaona yule nani yule Bongo Trend kapost.
Mm,
Hivi nyie mshawahi kumuona Issa amechukia, yani wanatafuta picha ya mimi nimenuna, nikamwambia hamwezi kuiona kwa sababu muda wote sina furaha.
mm, eh, eh, yes.
Nikawa sasa kwa nini nichukie? Mungu ananipa pumzi bure, Doto yupo ananichekesha mpaka anacheka tena.
Mm, eh, eh. Hebu wafundishe watu kuhusiana na kitu furaha, yani binafsi.
Furaha inatakiwa jipe mwenyewe shekhe.
Mm, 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 mm,
Hata kama una mabaya kiasi gani yamekuzonga, tabasamu. Unaelewa siku ni Qurani, Mwenyezi Mungu anatuambia fa inna ma'al usri yusra.
mm,
Yaani baada ya dhiki inakuja faraja. Fa inna ma'al usri yusra.
mm, mm, mm,
Hiyo ni Qurani, Mwenyezi Mungu anatuambia waja wake kwamba hata unapitia magumu kiasi gani, lakini baada ya dhiki inakuja faraja.
mm,
Fa inna ma'al usri yusra. Mungu anawaambia waja wake. Kwa hiyo mnabidi tu mtu furahi tu, unasema basi ukiwa na magumu basi unajua Mwenyezi Mungu atayaleta mazuri baadaye.
mm, mm. Kabisa. Nataka uniambie kuhusiana na hichi. Najua huenda actually wewe sio mtu wa kukataa kujibu hichi. Umesema ukasirikaji kabisa. Kwenye hichi ambacho amekifanya muuza magari mwenzako Sham Motors Mwanza, nilifanya naye interview akakuwa sana kwenye pricing pale. Nikasema mimi nikifika tu Dar lazima nikamwone Issa Tambuu. Hakuna namna ambavyo eh,
Siwezi kuchukia. Ukiangalia mimi nime comment nimecheka kabisa. Mimi ndo nilivyo, na bahati nzuri mimi ukinisema vibaya mimi unashambuliwa na watu. Kwa hiyo ukisoma pale comment ni za kumshambulia kwa sababu
niliona eh, eh,
ni kitu kizuri, nadhani natafuta kutengeneza content na unajua biashara yetu inataka mambo hayo.
mm, mm, mm.
Na bahati nzuri mimi nafurahi wamekuwa wananiiga mimi kile ninachokifanya. Na ukiona umefanya kitu watu wanakuiga, maana yake umefanya kitu kizuri.
Hawa Ah, we, ina maana wauza magari wengi wana eh,
Ya, angalia bro, miaka ya nyuma kuna muuza magari gani mlikuwa mnaenda kumhoji kumfanya interview?
yes.
Kwa nini msiseme ukweli?
Mm,
Mimi napenda mtu mnasema ukweli kwamba muuza magari gani mlikuwa mnakwenda mnatengeneza content mna lini wapi?
eh, na jambo linaenda.
Haijawahi, na jambo linaenda.
Kwa lazima mseme.
Eh.
Kwa hiyo nimetengeneza kitu ambacho watu wengine wanaona kwamba inawezekana na ni kitu kizuri.
Issa akawasaidia wauza magari. Mm, mm, mm.
Sasa ukiona umefanya wewe na wengine nao wanakitumia njia hiyo hiyo. Kwa hiyo nimefurahi, nimeona ni namna anatafuta kuni.
Kabisa. Kibiashara ni ah, kumbe mliongea.
Alafu bahati nzuri kanipigia simu. Amenipigia kabisa. Sasa nashangaa namba ngeni, sina namba yake.
Eh, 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 eh,
Bana mimi Sham Mwanza, ngambia niambia bro fresh bana bana nini, nikamwambia macho, ngambia hamna bro, mimi huko mbona sina shida kabisa, siwezi kuchukia.
eh.
Ngambia nitafutie tiketi nakuja hapo tunapiga moja sasa ofisini.
Ah, Sham Motors ni Issa akakubali mwenyewe kuja. Eh,
Nikamwambia hapa si nyumbani, kwa hiyo wewe home kabisa mzee, nitafutie tiketi tu.
eh, eh, eh.
Akaniambia tafuta wasiliana. Kwa hiyo hamna, mimi sijaona kitu kibaya, lakini mwisho wa siku ni kitu ambacho amezungumza ni cha kawaida, sio utachukia kwa sababu mtu akwambia umeweka paving au umeweka sasa, wewe utakuwa basi ni kichaa, unachukia kila utoe kufa.
Lakini mm, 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 mm.
Kwa hiyo mimi siwezi kuchukia kabisa. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwa sababu muuza magari mwenzangu amenitaja, ameona mimi nafaa kuwa kama ni mmoja wa role model wake, ni kitu kizuri nafurahi.
Kabisa. Mm, mm, mm. Yes. Kati ya mtu ambaye anakuangalia.
Nimemwambia tu tupambane, tutafute pesa.
Mm, mm.
Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, tufanye kazi zetu zikwende vizuri kabisa.
Vizuri, maisha yaendelee kabisa.
Ya maisha yanatakiwa
Issa, wewe ni kati ya watu ambao umeinvest sehemu tofauti tofauti, kiwanda kinafanya vizuri, watu wanajiuliza hivi Issa anawezaje kumanage vitu vitatu, kampuni tatu ndani ya mtu mmoja na zinafanya zote vizuri. Tuibie siri, sio kwa ubaya, ingawa matajiri wengi hawatuambiaji, watuambia tu
Sasa unajua mimi nafanya tu kazi zangu mwenyewe na bahati nzuri nimekuwa watu wanaotunga mkono ya Watanzania.
mm, mm,
Mimi nilifungua kiwanda sijui chochote kuhusiana na magodoro.
kusikia na mm, mm, mm,
Nilikuwa na idea tu kwa sababu mimi mwenyewe nimetumia magodoro nayajua. Lakini leo hii nafanya vizuri, namshukuru Mungu nimepata wateja. Ni ile watu wanapopokea.
mm,
Pata wateja wengi mpaka bidhaa zinaisha sasa hivi tu mavita haya tumeshindwa kununua makemiko mengine.
mm,
Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu tunafanya kazi, kuna watu tunawalipa makodi. Ukiangalia makodi ninolipa kwenye hizo chemical ni mahela mengi, serikali nayo inapata kipato.
mm, mm, kabisa.
Umenielewa? Kwa hiyo ni kitu kizuri sana sana sana. Nawashukuru sana watu na kuchangia pato la taifa bro.
Kati ya vijana mnaochangia pato la taifa. Mm, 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 kabisa.
Tunalipa makodi, tunashukuru Mungu, kazi inakuwa vizuri sana. Ya, kabisa.
Na kwenye ujenzi pia is the same.
Aya, ujenzi unajua mimi sasa watu wanashindwa kuelewa. Mimi nyumba sijengi kwa ajili ya kuuza kabisa.
Mm.
Mimi nyumba napenda najenga kwa ajili ya matumizi yangu mwenyewe binafsi.
Ah, zile zote Issa kweli.
Sasa kwangu kwani kuna sheria, kuna sheria ya nchi imekataza kwamba usiwe na nyumba nyingi? Si haki yako unaruhusiwa kwa hiyo haujakatazwa bro.
Eh, eh, kabisa.
Haujakatazwa.
Niliona Diamond juzi anashare viwanja anavyovimiliki Kawe na nini, nikaona zile square mita wewe unazijua vizuri. Kuna mtu hajui, wewe ukiwa kama mjenzi vipi ni mm, mm,
Kiwanja kikubwa, afu bahati nzuri kipo barabarani na kinajulikana. Kiko karibu na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mwinyi.
mm,
Mwinyi kwa pembeni hapo. Ile kiwanja ni la kwake na siku likubwa lizuri.
mm,
Mashallah, na ni gharama kubwa pale.
yeah, Ukimiliki kile kiwanja kwa watu wasimchukulie Diamond kwa level ya mm,
Ni gharama kubwa sana. Nasibu sana mahela shehe. Sana mahela kabisa yule.
we wasanii wengine wasijishinanishe naye.
Nasibu ana hela. Ni moja wa wasanii ambao mimi sidhani kama kuna ulazima kuishi maisha na mtu. Wewe ishi maisha yako.
Mm, mm,
Nasibu ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amembariki. Unaona anafanya manamba vizuri, yeye anapata ana mavyanzo mengi ya fedha.
mm,
Mingi anafanya vizuri, lakini hata muziki wake ni mtu ambaye anafanya vizuri sana.
mm,
Ma platform yake yote anampa mapesa. Kwa hiyo ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amembariki.
mm,
Kwa hiyo ni kitu kizuri na watu wengine wakijifunza kupitia Nasibu.
kabisa. Mm. Yes, alifanya show Mwanza, lakini kuna maneno pia aliyazungumza kwamba mimi nilikuwa najimbia zangu, watu wakasema mara AI mara nini. Nikasema we ni mtu wa mitandao actually. Wako na mashaka kwenye kuimba live kwa Diamond?
Hawezi kuwa na mashaka. Sasa unajua utakuwaje na mashaka ni mtu yupo kwenye game ana miaka 15 sio 20.
Mm, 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 mm,
Ni vitu vya kipuuzi tunasema kwa sababu kuchakuwa na jina, kuchakuwa maarufu, hauwezi kukosa watu wa kukupinga kama kina Mwijaku wapogo tu.
mm, mm,
Kwa hiyo nadhani ni kufanya hiyo ni moja ya kitu kiona unafanya vizuri.
mm,
Ukiona sasa unaanza kupingwa, unaweza kufanya nini?
mm.
Unafanya kazi nzuri sana.
Watu wanakuona bila kukuongelea wewe, hakuna namna wanaenda.
Yeah, wanakuona umefanya kitu. Hamna, hawakuoni. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa Nasibu, siwezi kumpinga kwa chochote. Anafanya vizuri, anafanya muziki mzuri, anajua hata ni mtu ambaye anafanya chochote kinakuwa kina attention nzuri.
Mm, mm, kabisa kabisa.
Kwa
Tumalize na zungumza na watu ambao wamekuwa wakikusupport kila siku.
mimi nawashukuru kwa sababu wanatumia bando lao, wanatumia muda wao, wanakusupport wewe.
Mm, mm, mm,
Mimi naambiaga hata ile shukrani unaotoa unaona kama haitoshi, lakini mwisho wa siku wajue tu kama tunafurahi, tunawaunga mkono na sisi pia, lakini pia ambapo tunapowakosea tusamehe, kwa sababu unajua tunapandisha maudhui kwa watu wengine yanakuwa kwa namna moja wao hawayafurahii.
mm, mm,
Kwa watusamehe, sisi sio lengo letu.
mm,
Lengo letu Kila mtu afurahie, na ukiona mauzo yetu si ni ya kuchekesha tu, mara nyingi hatugusi serikali, hatugusi dini, hatugusi nini. Si sehemu yetu, sisi ni sehemu ya kufurahi. Hizi nawaambiaga siku zote jamani, jukwaa la Tambuu ni la kufurahi na biashara.
Basi.
Si sehemu ya siasa, si sehemu ya udini, sio sehemu ya nini, sio jukwaa lake.
Hamtaki. Guys.
Episode nataka tufurahi, mwisho wa siku tufanye kazi zetu na maisha yaendelee. Mwenye siasa yake atabaki nayo huko, dini kila mtu atabaki na dini yake. Unaelewa?
Ukitaka gari zuri,
Wewe njoo Tambuu Motors, ukitaka kucheka tu kwa Bina Doto utacheka mpaka utafurahi. Karibu Motors.
nikushukuru sana na Eh.